Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lillahi mi'atu rahma, Mungu ana rehema 100, ana rehema 100. Hadithu sahihi, nenda kaangalie katika Riyadhus Salihin. Mmoja tu ndio ameiteremsha duniani tangu kaumba dunia, kateremsha rehema hii. Ndio hii tumegawana gawana hii, mpaka ukimwona kuku ukimpitia ana vifaranga ana faranga, ujue ni rehema ya Mungu hiyo, kipande na ikakatiwa, huruma ile ya kuku. Si inaeleweka vizuri eh? Paka anamuhamisha mtoto wake jiko kwenda jiko lingine ili asiliwe, ni ile. Ukimwona mama anambebeza mtoto wake, ni hiyo rehema moja ile ya Mungu. Ukiona wewe unamsaidia mtu, ni ile rehema moja ya. Sijui imeeleweka vizuri. Ana rehema 100 aloiteremsha duniani ni moja tu, 99 bado anazo mwenyewe, anawangojea waumini huko akawape. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na kwa hii rehema hii ya Mwenyezi Mungu ndio watu wengi wataokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana unaambiwa wewe kila siku hakikisha unasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Sema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin farij. Ziko beti zake sisi tumeandikiwa na wazee wetu, huwezi kuzijua zile beti eh? Wazee wetu wanatuambia hakikisha katika ndani ya masaa 24, kwa maana ya kila siku sema ya arhamar rahimina mara 450, mara 400 ndio uandike tena. Maisha unaona magumu, unakaa asubuhi mpaka jioni hujasema ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimuona binti yake Nana Fatima yupo katika hali ngumu ngumu, hadithi ndefu, kusome tafsiri kidogo. Akamwambia, nataka nikufundishe dua wewe, ukiisoma hiyo dua mambo yako yatakuwa safi. Yeah? Na riwaya ina kwamba ni kwamba alizidiwa na kazi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake, baba nisaidie mtu wa kunisaidia kazi. Akamwambia nitakupa dua, ni msaada wako tosha katika kazi zako na maisha yako. Ndio akamfundisha ile Allahumma ya awwalal awwalin wa ya akhira wa ya dhal quwwati matin wa ya rahimal wa ya arhama wa ya salam